Endeleeni kukua katika neema, katika grace. Aha. Nikusema mtu anaweza ongezeka mu grace. Unaweza kukomala. Ndio mimi nataka kufundisha namna gani ya kukomala mu grace, mu kiroho. Amen. Tunapotezaka wakati mingi sana, watu biko wanafaa 20, miaka 25, miaka 15, biko wanasoma elimu ya mdunia. Biko wanasoma siasa, swate iko wanasoma economy, iko wanasoma mathematics, iko wanasoma doctorat sijui vya medicine. Anafuata 18, 20 anasoma kitu moja. Na ile kitu bila nasema ni ya muda kidogo, ni ya muda kidogo sana, siku chache tapi. Kwa mtu ameshaona anamaliza soma leo, baka biko nafanya fete kule makadutu, asa anapata lisansi medicine, sasa alimaliza fete kesho akakufa. Hayatumika hata. Sasa watu biko wapoteza wakati mwingi sana mu vitu vya mwili, anasoma vitu mingi. Me vitu vya kiroho kuvisoma ni siku moja tu dimanche, na ukikiwa uko na haraka bamalize mbio. Na vitu vya kiroho ndio Biblia inasema vitu visivyoonekana vya kiroho ni vya milele, ni vya milele na milele. Me vitu vinavyoonekana ni vya muda nini? Kitambo. Me watu biko wanadissocier busubi pa magariko na lamuka, ndafanya ejo nikuwe hivi mumwili, ndafanya ejo nikuwe docteur, ndafanya ejo nikuwe grand commerçant, ndafanya ejo nikuwe grand sijui nani. Me kutafuta gisi ya kufanya juu akuwe docteur mlimwengu wa roho hakuna. Ndio nikusema ukikomala kiroho sana mpaka kifo unaanza kuogopa. Haiko juu uko daktari, juu uko kiroho sana mpaka vitu vya kimwili vinaanza kukimbia. Ayona mtu shetani anakia mwako anapiga hodi. Ko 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 ko. Sana tenge na kuona yeye pekee anasema kwa damu ya Yesu. Shetani anakimbia yeye pekee, anakemea, shetani anakukemea wewe. Juu kukuogopa, hakuna manasikia. Narudilia hapa.